بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika Aisar Shuruh ala Usuli Sunna ya Al-Humaidi, na leo katika darsa ya nane anaposema al-istiwa'u. Al-istiwa'u yani istiwa'u ni aliposema Allah mwenyewe istawa ala al-arsh, arrahmanu ala al-arshi istawa. Istiwa'u maana yake kuwa irtafaa wa ala, maana yake kuwa juu, kuwa murtafiu juu, kwa juu ya arshi huko. Allah yuko juu ya viumbe vyake vyote. Kwa hiyo anasema wataqul, na utasema arrahman ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma amestawi juu ya arshi, yani amekuwa juu kabisa, amestaala, wartafaa. Surati Taha. Waman zaama ghaira dha fahuwa muattilun jahmiyi, na atakayedai kinyume na hivyo kwamba Allah hayuko hakustawi juu ya arshi, basi huyu ni muattil, ni mtu ambaye mwenye kukataa baadhi ya sifa za ansifika Allah, tena yeye jahamii, ni katika jahamii. Sharha anasema wa min aqidati ahli sunna wal jamaa, na katika aqida itikadi ya ahli sunna wal jamaa, al-imanu biuluwi llahi azza wa jalla, kuamini kuwa juu kwa Allah azza wa jalla, kwamba ahli sunna wal jamaa wana imani kwamba Allah yuko juu na yeye hali yake ya uluu tu, kwa juu tu, sio asfali kuja chini, si hana hali hii, hali yake ni ya kuwa juu. Hatukanushi kwa katika ulimwengu wa dunia, lakini tunasema yeye sifa yake ni ya kuwa juu, sio chini, na yuko juu hasa tuhalisia wenyewe yuko juu. Wastiwaihi ala arshihi, na kuwa amestawi Allah juu ya arshi yake, yani amertafaa wa ala al-arsh, amekuwa juu ya arshi. Kama qala taala, kama amesema aliposema mwenyewe Allah taala, arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma amestawi juu ya arshi. Yani irtafaa wa ala, juu ya arshi, amekuwa juu ya arshi yuko. Taha, aya ya 5, sura Taha. Thumma, kisha akasema Allah, thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah akastawi juu ya arshi, yani irtafa wa taala, yani amekuwa juu katika juu ya arshi. Surati Al-Maida, Al-Furqani, sio Maida, aya 5. Wa maana istiwai, maana istiwai anasema irtifa'u, ni irtifa'u, irtifa'u maana kunyanyuka kwa juu. Kwa hiyo Allah yuko juu kabisa, juu ya arshi. Wa uluu llahi ta'ala thabitun bilkitabi wa sunna, na kuwa uluu wa Allah, yani kwa juu kwa Allah kwamba yeye yuko juu tu, basi ni thabiti, kitu ambacho kimethibiti bil kitabi wa sunna, katika Qur'ani na sunna, wa ijma'i salaf, na makubaliano ya wema waliotangulia, salafi umma, watangulizi wa umma huu. Wadallat alayhi alfitra, na pia umbile limejulisha hivyo kwamba Allah yuko juu tu. Wal uquli salima, na akili zilizokuwa salama vile vile basi zinatambua hivyo kwamba Allah yuko katika hali ya ulu, yupo juu kabisa. Wala yunkiruhu illa mubtadi'a, na wala hakanushi haya isipokuwa mtu mzushi. Mankusul fitratin saqim, ambaye amekosa fitrati, yani umbile lilokuwa liko sawa sawa. Saqimu alfahmi, ya ufahamu, wala aqli, na akili, yani amekuwa yeye ni saqimu, yani ni mwenye maradhi afahami, yani umbile lake limekuwa ni lenye fahamu za mwenye maradhi pia, wala akili, na akili zake ziko katika maradhi vile vile. Wa min haulai, na katika miongoni mwa watu kama hawa ni mu'attala, almu'attala aljahmiya, mu'attala aljahmiya, atba'u jahmi, ambao wenye kumfuata Jahmi ibn Safwan ndio Jahmiya, ambaye dhalun almariqu ala aqidatihim alfasida, Huu ni mpotevu kabisa, tena aliyozama katika itikadi zao zenye kuharibu, akida zao za uharibifu kabisa. Fa fi sifati liannaha tukhalifu al-aqli, na katika sifa za Allah basi hakika yake zina khalifu akili. Waqala Nuaim, na amesema Nuaim bin Hamad rahimahullahu ta'ala, man shabbaha Allah bi khalqihi kafara, yote atakayemfananisha Allah na viumbe vyake basi huyo atakuwa amekufuru. Waman jahada ma wasafa Allahu ta'ala bihi nafsahu faqad kafara, na yeyote atakayepinga kile ambacho Allah amejisifia nafsi yake mwenyewe basi vile vile naye amekufuru mtu huyo. Walaisa fima wasafa Allahu bihi nafsuhu wala rasuluhu tashbihun, na hakuna katika jambo ambalo akajisifia mwenyewe Allah kwa nafsi yake au kamsifia mtume wake swalla sallam likawa jambo hili na tashbihi ndani yake, na kufanana vitu vingine au na viumbe, hakuna kitu hicho. Angalia dhakarahu adh-Dhahabi fi uluwi wa sanadihi sahih, ametaja Dhahabi katika ulu na akili yake ipo salama. Wa sanaduhu sahihi, na isnadi yake ni sahihi. Anasema wadhakarahu Dhahabi fi uluwi, na ametaja Imam Dhahabi katika kitabu cha ulu, wa sanaduhu sahihi wal istiwa'u thabitun bil kitabi wa sunna wa ijma' wa huwa, na kustawi kwa Allah, yani kwa juu, kurtafia kwa Allah kwa juu ni thabiti, jambo ambalo limethibiti bil kitabi wa sunna, kwa Qur'ani na sunna, wa ijma'i, na makubaliano ya wema waliotangulia. Wa huwa min sifati al-fi'liyya, nazo ni katika sifa za kivitendo. Kwa hiyo istiwau ni uluwu Allah. Kama imesema stawa arrahmanu ala arshi stawa, maana yake Allah mwingi wa rehema amestawi juu ya arshi, maana yake amertafaa juu ya arshi. Darsa yetu hii inshallah leo itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ya mwisho, nayo hukumu ashabil kabair. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.